Hapa Cherang'any, kaunti ya Trans Nzoia. Hapa niwaulize, mnataka kazi ama fitina? Tuendelee kujenga Trans Nzoia ama tusijenge? Wapi vigelegele ya Japhet Nyakundi? Leo wageni wametoka mbali. Tuko na Mheshimiwa Bwire, tumpigie makofi, kutoka Taita Taveta. Tuko na Mama Mary Emaase kutoka Teso. Tuko na mama anaitwa kutoka kule Nyamira, mama kutoka Nyamira, makofi. Na tuko na mama kutoka Kisii kule anaitwa Ndonya. Mnataka kusikia mambo yao leo? Omeche okas ng'alek anan omeche fitina? Ameche oboiboitu amu kakebwa kiteche chepyosok rani kotekokis. Okase anan mokase? Kikoimak biywet nemi yu nekekuren Natembeya, ataenda nyumbani yeye. Aende asiende? Yule mkora amenyanyasa watu wetu hapa, ataenda nyumbani. Ataenda ama hataenda? Hebu niangalie mkono ya watu Trans Nzoia hapa. Wale wanazoea ukabila nusu nusu, tuwaambie namna gani? Washindwe wasishindwe? Kakebwa Trans Nzoia kaa. Kakebwa nyiketechak ak ketelelsak akwek. Ak ameche nyate kotatech sukulishek Trans Nzoia yu. Okase anan mokase? Kikwo let koretab Cherang'any, lakini kilenchini Mungu kongoi amu kimitei. Omeche ketech anan makitech? Tujenge tusijenge? Nyinyi mumeweka amani, watu ya Trans Nzoia munaishi kwa amani, watu ya Cherang'any munaishi watu wote. Na ile kitu tunataka kama Wakenya ni amani. Amani ikifika, watu watafanya kazi yao. Hapa Trans Nzoia ni mahali ya ukulima. Hapa Trans Nzoia tunauliza serikali iweke bei ya sawasawa ili wakulima wakivuna mazao yao wawe na bei ya kutosha kwa wakati ya ukulima. Ni sawa, si sawa? Na wakati wakulima wanafanya hivyo, sisi tunauliza na kushukuru rais kwa sababu ameteremsha fertilizer. Ile tunataka ni kwamba National Cereals Board iweze kufungua kila vijiji ili wakulima wapeleke mazao yao kutumia pikipiki. Wale watu wananyanyasa wakulima, sisi tunawapatia warning kwamba mkulima akiboreka, Kenya inashiba. Na Trans Nzoia ndio mahali chakula inatoka, mahali afya ya Wakenya inatoka, na nyinyi tunawategemea nyinyi, sio? Nyinyi, jambo la pili ni kwamba mambo ya SHA, nyinyi msidanganywe na wenye pesa. Hakikisheni mmerejesta SHA ili wasaidie kule mashinani. Hiyo ndio maneno tumekuja. Na leo kwa sababu ya huyu mama, mama ambaye anatembea Kenya, mama ambaye amechakua kuchakua asiwe mkabila. Huyu mama Siyoi anatosha, atoshi huyu mama? Anatosha, atoshi? Aendelee, asiendelee? Huyu mama tunamwamini kwa sababu yeye ni Mkenya sawa sawa. Licha yeye kwamba aliolewa na mtu wa kutoka magharibi, yeye ni Mkenya, anapenda amani. Huyu mama ako sawa, si sawa? Aendelee, asiendelee? Akifika hapa ameleta Kenya mzima ili wamama ya Trans Nzoia wapate kuwa na nafasi. Na leo mimi nimemletea milioni 1 kujenga wamama ya Trans Nzoia. Wamama hoye! Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni kazi, si kazi? Wale wa fitina tuwaambie wafanye namna gani? Washinde wasishindwe? Imagine wewe umepatiwa nafasi kuwa gavana, badala ya kusaidia watu, wewe unaambia tawe. Hiyo tawe shetani ashindwe. Atashindwa, atashindwa? Wewe badala ya kusaidia watu ya Cherang'any unawapakua kwamba hawa ni Wakalenjin. Sisi tunakuambia wewe, hawa ambaye unawapakua walichagua mjumbe ambaye ni Mluhya. Hawakuona Uluhya, waliona kiongozi. Ule anahubiri ukabila hapa Cherang'any, nyinyi watu ya Cherang'any, nataka niwaulize, mnataka mtu ya chuki ama ya kazi? Mtu ya chuki ama kazi? Ati anatuambia hapa Cherang'any hatuwezi kanyaga. Sisi tuko wapi sasa?
Kimi Cherangany anan makimi? Tuko ama hatuko? Hebu weka mkono namna hii niangalie watu ya Cherangany. Yeye hawezi kutisha bwana yeye. Kenya ni ya watu wote na lazima tuishi na amani. Na waache kutisha watu wetu. Na tutawafanyia kazi. Tufanye tusifanye? Tuendelee. Hatuwezi kutishwa na yeye. Sisi tumemshika mama. Mimi nimewaletea mama Cherangany milioni 1, na mimi najua naibu wa rais, Papa wa Roma wanakuja hapa. Na wanakuja kwa sababu wamama wakiinuka, hivyo ndivyo maisha inatakiwa kuwa. Mama akisema anakupa lunch, anakupa lunch. Mama akisema breakfast, anafanya nini? Akisema dinner, anakupatia dinner. Ni sawa, si sawa? So hatuwezi kutishwa na hawa. Kwa hiyo kakimwa kele two terms for president. Watu ya Cherangany, nyinyi mnasema namna gani? Ameche onde eut ake olin biikab gaa. Amu kitinye bunik chemeche kotishanak, olechi eunek kole koro bichu. Mimi nikisema harambee, mnasema Siyoi two term. Harambee! Hiyo ichasikika, kimeche kot kokas bunyot kole mitei. Kase anan makasei? Omeche atieni? Kaitu gaa? Cherangany? Amwa anan mamwa? Amwa kokas bichu kole kimi, olechi eut kole koro bichu. William Ruto aende two term asiende? Ajenge Kenya asijenge? Sasa wacha niwaitie Wakenya, niite ama nisiite? Namuita kijana mmoja anatoka kule Mombasa, kule Taita Taveta, anapenda huyu mama kwa kuwa wanafanya kazi na yeye. Anaitwa John Bwire. Wapi makofi ya Bwire?
Cherangany hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione salamu ya Siyoi. Hebu niwaulize, nyinyi ndio mama za Siyoi? Huyu mama mrembo kabisa, huyu ambaye kazi anatembea Kenya nzima, na nyinyi pia ndio mama za William Ruto. Hebu nione salamu ya William Ruto. Mheshimiwa Farouk Kibet, mimi yangu yatakuwa matatu peke yake. Mama zangu na ndugu zangu wa Cherangany, sisi tumekuja kusema asanti. Mmetupatia kiongozi ambaye hana ukabila. Huyu dada yetu Siyoi amekuja kule kwetu Taveta, ameshikilia kina mama, ametembea Mombasa na Kenya nzima akisimama na kina mama. Na leo sisi tumesema lazima tufike hapa Cherangany turegeshe mkono. Turegeshe ama tusiregeshe? Sisi kule kwetu pwani husema, ukisaidia mjane, ukisaidia yatima, ukisaidia mama ambaye yuko chini, umemkopesha Mwenyezi Mungu. Na sisi leo tumekuja kumkopesha Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ya William Samoei Ruto. Yeye ndio alianzisha mipango ya kuinua wamama, kuwatoa chini, kuwaweka juu. Kwa sababu mama akipata 2,000 ama 5,000, mtoto ataenda shuleni. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Lakini huyu William Ruto mtoto wenyu, wakati anashika wamama, wakati anashika wajane, wakati anashika vijana na wazee na watoto wa bodaboda, iko wale wa kabila ambao wanampiga vita. Wanampiga vita kwa sababu yeye amesema hataki ukabila, anataka Kenya iliyo moja. Nyinyi watu wa Cherangany, mnataka ukabila ama mnataka Kenya moja? Mnataka ukabila ama mnataka Kenya moja? Na sisi tunamwambia ndugu yetu huyu ambaye analeta ukabila hapa hapa Trans Nzoia, tunamwambia ako na kiburi, lakini kiburi chake hakijashinda cha Belshaza. Na tunamwambia mwaka 2027, kwa sababu amekataa kuunganisha Kenya, anataka kuchochea ukabila, ataona mkono wa Mungu. Na sisi tunasema William Ruto, mtoto wenyu, atakula two term.
Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Eti wanampiga vita kwa sababu waliteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Wanampiga vita kwa sababu